Afrika ambao tayari wameshachukua alama tatu muhimu. Kwako vizuri?
Ya, tuko fresh kabisa damu yangu.
Uko poa?
Ya, niko poa. Tumechukua alama tatu, tunaangalia mechi inayokuja dhidi ya Tanzania Prison Kaskosei.
Umeona Shabalala?
Nimemwona na man of the match. Ana baa ametanguliza wananchi goli la kwanza, ana shida. Sisi tunaangalia performance ya mchezaji, si hatubahatishi baba.
Watu walikuwa wanasema kwamba ni mzee yule.
Ya, hamna hayo maneno yao wanaozungumzia hao. Siku tu ni bonge la mchezaji na unaona kikosi cha leo kaanza kikosi cha kwanza. Na hakuna anayebeza Mohamed Hussein juu ya kiwango chake, na ndo beki hiyo bora timu ya taifa na ndo beki ambaye tunamtegemea kwa sasa Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ndo amechukua tuzo hapa mechi ilivyoisha.
Unaweza kuambia nini watu ambao walikuwa wanasema kwamba oh, mara ni mzee?
Hao wanaoongea hivyo ni watu ambao unaweza kusema hawajui mpira.
Ndio.
Najua wanaombeza wengi Mohamed Hussein kutokana na maamuzi ambayo aliyafanya huko nyuma kuhamia klabu ya Yanga.
Yeah.
Wao wakiamini kwamba sisi tutatoka kwenye njia.
Yeah.
Mohamed Hussein ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Sisi tunalitambua kiwango chake, uongozi wanaujua, na wamemwona leo ameanza, na ndio aliyetutanguliza wananchi kupata goli la kwanza dhidi ya Mtibwa hapa.
Yeah. Umemwona kocha jipya?
Limeingia kocha la makombe linaitwa. Kocha la makombe ameingia.
Umeiona mifumo yake?
Nimeiona na niwaambie tu wana Yanga tuwe na subira na huyu kocha. Ndani ya mechi 3 4 5 kwa mbele tutakuja kupata majibu. Hii Yanga unaona imeshinda goli 2 hapa leo. Mimi naamini huko tunakoelekea huyu mwalimu akishapiga mechi 2 3, hii Yanga utakuja kuiona ikishinda magoli 5 kama msimu ule ambao uko umeisha.
Yeah. Yeah.
Kwa nikwambie kocha tunaye, tunatamba naye na tuna matarajio naye makubwa katika mechi ambazo zinafuata.
Bwana amezungumza mengi, lolote la kumalizia?
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Unajua timu yetu ndio hii, hakuna timu nyingine. Kwa hiyo wewe shabiki wa Yanga ukiwa unazungumzia sijui mara Dube huku na huku, sisi tunaujua mpira na wachezaji sio maroboti kwamba muda wote wataperform.
Yeah. Ndio.
Kuna muda kidogo unapitia kwenye makona, kuna muda unakaa level. Timu ndio hii hapa na haijafanya vibaya. Tumecheza michezo mitatu ya ligi, tumepata sare mchezo mmoja, tumeshinda miwili.
Ndio.
Bado tuko sehemu nzuri, ligi ndio kwanza mechi inaanza. Mimi naomba tukutane mwisho wa msimu, tutakutana wote kule kwenye Jaramba.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Hamna shida.
Kabisa Yanga damu, si unajua si tu
Bwana umemwona Shabalala?
kabisa kabisa, ni pingi mwanangu sana yule.
Shabalala eh?
Kabisa mwanangu sana.
Watu walikuwa wanasema kwamba eti ni mzee.
Ah, we mzee wapi? Au si wana maneno yao tu, yule mzee wapi yule? Yule bado mtoto kabisa, bado mbichi.
Unaweza kuambia nini walikuwa wanasema hivyo?
Ah, mimi mwana nawaambia mashabiki wa Yanga, popote Yanga napoenda tupo nayo, tupo nayo. Hata kama ikiwepo takavyokuwepo tuko nayo Yanga yetu. Amini hivyo kaka.
Umeliona kocha jipya?
Nimeliona mwanangu, nimemuona yule mweupe ndo wetu yule.
Mifumo yake umeionaje?
Oh. Kwanza sabu zake kanifurahisha, sabu zake kanifurahisha, ni mwepesi wa kubadilisha wachezaji. Kama huyu kafeli anaweka mwingine. Oa, tunaenda hivyo, si wananchi hatuna mbambamba, Yanga damu.
Au sio?